Inakuwa kikwazo kwa watu. Watu wanakuwa wanakutukana juu ya weusi yako, mpaka na unajisikia unajichukia. Unaweza wazia sema hivi niko mwekunda, haiko jaribu, lakini nayo inageuza, inaweza kuwa kitusi kwako na inakuwa jaribu kwako. Njoo inakuwa fimbo ya kukupiga kama wewe unajionaka juu ya wekunda yako. Kama hauna jaribu, bufupi yako nayo inaweza kugeukia jaribu. Mpaka saa utajiona mubatu yote unajikuta wewe njoo wa mfupi kushinda wote. Unakuwa nafanya iwezekanao uvale na viato ya mrefu labuda ukuwe na urefu sawa wengine, lakini haitawezekana. Na mwenye anakuchukia ile bufupi yako anaigeuza kuwa kitusi kwako. Na urefu nabo unaweza kuwa jaribu. Urefu nabo unaweza geuka kuwa jaribu. Ukikuwa mwembamba sana inaweza kukugeukia jaribu. Lakini na ukinenepa nayo ni magumu kwingine. Na inaweza kuwa jaribu kwako. Kama hauyapitia majaribu mengine, acha nikwambie kwanza, na vile ginzi huko shetani anaweza kuipitia nayo inakuwa jaribu kwako. Amen, amen. Jaribu ni mojawapo ya vitu ambavyo nilichunguza nikakutana ni vitu ambavyo ni kitu chenye hakina adabu. Wakati alipokwisha kusema maneno haya, akatema mate kwa udongo, akafanya matope kwa yale mate, akapakaa macho ya kipofu kwa matope. Akamwambia, kwenda zako unawe katika birika ya Siloamu, maana yake kutumwa. Basi akakwenda zake, akanawa, akarudi ameona. Shangilia neno la Bwana. Keti kwa nafasi yako. Mchana wa leo Mungu amenipa ujumbe ambayo nitaileta kwako. Na hii ujumbe kwa wanateolojia wanasema somo kubwa au sujet du jour yetu ni jaribu. Amen. Lakini thème du jour au thème ya siku ya leo inasema nini njo msingi wa jaribu yako? Njo thème ya leo. Nini njo msingi wa jaribu yako? Haleluya. Jaribu, acha nipime kudefinire kidogo jaribu. Jaribu ni hali ambayo mtu anaipitia kama vile kipimo. Tunaweza sema tena kama jaribu iko kilo au munzani. Jaribu ni hali ambayo mtu anaipitia kama kipimo, wala kwa Kiswahili kingine tunaweza sema jaribu ni munzani. Jaribu inakuja ili kwamba ipime imani yetu, ipime uaminifu wetu, pia iweze kupima uvumilivu wetu. Jaribu inaweza kuwa la kimwili au la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza kuleta jaribu? Jaribu inaletwa na watu wawili. Amen. Wa kwanza anayeleta jaribu ni Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Wa pili anayeleta jaribu ni shetani. Mungu analeta jaribu kwa mtu kwa ajili ya kupima imani yake, uvumilivu wake na uaminifu wake, lakini akiwa na lengo ya kudhihirisha uwezo wake na mamlaka yake Ndani ya lile jaribu. Amen. Shetani analeta jaribu akiwa na lengo ya kuangusha, kuvunja au kuua. Shetani ni mtu wa pili naye anayeleta jaribu. Hili somo mtu ambaye atalisikia mzuri ni mtu ambaye amewahi kupita katika jaribu, wala mtu ambaye iko katika jaribu. Amen, amen. Lakini hata kama unaweza kuwa haujawahi kupita katika jaribu wala uishi katika jaribu, acha nikwambie kwamba na weusi yako inaweza kuwa jaribu kwako. Inakuwa kikwazo kwa watu. Watu wanakuwa wanakutukana juu ya weusi yako, mpaka na unajisikia unajichukia. Unaweza wazia sema hivi niko mwekunda, haiko jaribu, lakini nayo inageuza, inaweza kuwa kitusi kwako na inakuwa jaribu kwako. Njoo inakuwa fimbo ya kukupiga kama wewe unajionaka juu ya wekunda yako. Kama hauna jaribu, bufupi yako nayo inaweza kugeukia jaribu. Mpaka saa utajiona mubatu yote unajikuta wewe njoo wa mfupi kushinda wote. Unakuwa nafanya iwezekanao uvale na viato ya mrefu labuda ukuwe na urefu sawa wengine, lakini haitawezekana. Na mwenye anakuchukia ile bufupi yako anaigeuza kuwa kitusi kwako. Na urefu nabo unaweza kuwa jaribu. Urefu nabo unaweza geuka kuwa jaribu. Ukikuwa mwembamba sana inaweza kukugeukia jaribu. Lakini na ukinenepa nayo ni magumu kwingine. Na inaweza kuwa jaribu kwako. Kama hauyapitia majaribu mengine, acha nikwambie kwanza, na vile ginzi huko shetani anaweza kuipitia nayo inakuwa jaribu kwako. Amen, amen. Jaribu ni mojawapo ya vitu ambavyo nilichunguza nikakutana ni vitu ambavyo ni kitu chenye hakina adabu na hakiogope mtu. Haiwezi ogopa bunene yako, haiwezi ogopa msalaba yenyewe unatia kukoti, haiwezi ogopa mali yenyewe uko nayo. Jaribu. Kuna vitu nilikutana vyenye haviogopi mtu. Amen, amen. Na havina adabu. Kitu ya kwanza nikakutana ni tumbo yenye iko na shibe. Tumbo yenye iko na shibe iko parmi mu vitu vyenye haviogopi, haviogopake mtu na havina adabu. Unaweza fika mubiro ya mtu mkubwa, tumbo yenye na shiba unasikia inaanza rusha vitu. Pale imeshika adabu basi. Mtu mwenye anashiba haonake kama wengine wanaweza kuwa na njala. Anaweza kukudharau, anafanya nini juu ya shibe yenye iko nayo. Kitu ya pili yenye haina adabu na haiogope mtu ni kifo. Hata ukuwe wa bogare ya namna gani, kifo kikikuya hakikuogope, haukitishe na hakina adabu kwako, kitakulalisha chini. Kitu cha tatu nimekwisha kukitangulia, njoo jaribu. Lakini cha nne na njoo cha mwisho chenye hakiogope mtu na hakishike adabu na hakiangalie namna ulivyo, ni kijana au msika mwenye alishayua wanaume mbele ya wakati. Hata kama uko chef de chorale yake unaweza mjua ginzi kata kutonolea macho tu nasema haka haiko kamzima. Sasa msingi ya jaribu ni nini?
Amen, amen. Msingi ya jaribu ni nini? Jaribu yako ni nini? Juu mtu hawezi kukutana na jaribu ni haina msingi. Mtu hawezi kukutana na jaribu ni haina fondation. Hii nyumba kama inajengewa ginsi mko naona tunaikala nayo ndani ni juu iko na msingi, iko na fondation. Sasa jaribu haiwezi kufika kwako na haina fondation na haina msingi, haiwezekani. Juu ya nini wewe njo mwenyewe hauolewake? Juu ya nini? Juu ya nini wewe njo mwenyewe babiana habaonake yako? Msingi yake ni gani? Niko nasema mwenyewe atanielewa ni mwenyewe alishawahi pita mjaribu, wala mwenyewe iko mwayo njo mwenyewe anaweza kunielewa. Juu ya nini babiana wanakutongozaka ulie ya kuleta mali wanakimbia? Nini njo msingi ya ile jaribu ile? Nini? Anakulomba nimero na hata kuitaka ta. Njo nini? Nini njo fondation ya vile? Juu ya nini wewe njo haupatake kazi? Kwenye wengine wako wanawinia, wewe njo kwenye unahombeaka. Kwenye wengine wako wanachuruza wanapata franga, wewe njo kwenye vihombo vinakuwaka. Ni juu ya nini? Juu ya nini watoto yako njo hawakwenda hakili? Ni juu ya nini? Juu ya nini watoto yako njo wanabeba mimba? Kuko mwalishaanza sema huyu anataputre huyu. Juu ya nini? Juu ya nini wewe njo banachukiaka mu quartier? Juu ya nini? Msingi ya ile chuki ya ile jaribu ni nini? Nini? Juu ya nini hawakupendake? Juu ya nini hawakupendake? Juu ya nini wewe njo wanafukuza mu nyumba kila siku? Juu ya nini? Msingi yake ni gani? Msingi ya kwanza ya jaribu ambayo unaweza kuwa uko unapitia katika jaribu, lakini msingi yake ya kwanza, Mungu anaweza kuwa ametaka akufanye ukuwe materiel didactique. Njo fondation ya kwanza. Kuna watu wameumbika lakini ni materiel au kielelezo. Kielelezo njo materiel didactique, eh? Kwa Kiswahili ingine labuda na wewe utaidefinire ginzu unaisikia. Materiel didactique kwa watu wenye walifanya section pédagogique wanaweza kuielewa mzuri. Anaweza kuwa anataka afundishe juu ya muhindi, anaongola muhindi, anabeba mu salle de classe, anaanza kufundisha watoto, anawaambia hii njo fleur, hii njo tige, hii njo feuille, hii njo racine, anafundisha watoto muzizi hii, anafundisha kila kitu, hii ni lijani, anafundisha. Akishamaliza kufundisha, anaweza enda kuipanda tena. Atakamata ile matériel yake, anaenda anaitupa, haina tena kazi. Sasa kuna watu ambao wanapitia jaribu, kumbe Mungu amewaweka wawe matériel,